Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine njema nzuri ambayo Bwana ametupatia. Nina furaha sana ya kwamba wewe umepata fursa ya kuweza kujumuika nami katika kujifunza makusudio na mapenzi ya Mungu ya maisha yako. Unajua Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango wa kukustawisha, ana mpango wa kukuongeza. Yeye anapenda kukuona wewe ukiwa katika baraka. Anapenda kukuona wewe ukiwa na afya njema. Anapenda kukuona wewe ukistawi. Na ndio maana hii kwangu ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako makusudio ya Mungu juu ya maisha yako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hili ni jambo jema zuri la kupendeza. Mungu alitupenda. Mungu alikupenda wewe, Mungu alinipenda mimi, kiasi kwamba akaona haifai tukae katika dhambi, haifai tukae katika mateso ya magonjwa, haifai tukae katika mateso ya changamoto za kiuchumi. Akaruhusu mwanawe Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu, ili kupitia kifo chake sisi tupate ukombozi wa kututoa katika laana ambazo zilisababisha magonjwa, ambazo zilisababisha biashara zisifanikiwe, laana ambazo zilisababisha nyumba zisiwe na amani, laana mbalimbali ambazo zilifanya mambo yawe mabaya kwetu. Huu ni upendo wa namna gani? Mungu alitupenda kiasi hiko, akaruhusu mwanawe afe kwa ajili yetu. Unajua, tunaposherekea msimu huu wa sikukuu, kipindi hiki cha kusherekea Krismasi haswa, tunakumbuka kuhusu pendo hili. Tunakumbuka ni namna gani Mungu alitupenda. Kwa wengine ninajua Krismasi ni muda ambao tunasherekea kuhusu kuvaa, tunasherekea kuhusu kukutana na ndugu na jamaa ambao hatujaonana muda mrefu. Lakini mimi nataka nikukumbushe siku ya leo ya kwamba Krismasi haswa ni kuhusu upendo wa Mungu. Ni kuhusu namna gani Mungu alikupenda kiasi kwamba akaruhusu mwanawe afe kwa ajili yako. Na jambo jema ni kwamba sio tu ya kwamba Mungu aliruhusu mwanawe afe kwa ajili yako ili upate wokovu tu, hapana. Lakini pia aliruhusu mwanawe afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu ili kupitia huo wokovu aweze kuvunja nguvu ya laana ambayo ilikuwa juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu. Unajua laana ni ile nguvu inayozuia wewe usifanikiwe, ile nguvu inayozuia nyumba yako isiwe na amani, ile nguvu inayozuia biashara zako zisistawi. Hiyo ni laana. Na ndio maana neno linasema kwa sababu Mungu alitupenda akaruhusu mwanawe Yesu Kristo aje afe pale msalabani ili kupitia kifo chake ile laana ivunjwe. Leo hii sio lazima tena wewe ubaki katika magonjwa. Yupo mponyaji Yesu. Leo hii sio lazima wewe ubaki katika changamoto za madeni, changamoto za kiuchumi. Yuko msaidizi, Roho Mtakatifu. Tunaweza wakati wowote kwenda mbele za Mungu kwa maombi, na kupitia maombi tukapata msaada wa kututoa katika changamoto zetu. Krismasi hii tukumbuke upendo huu. Krismasi hii tukumbuke ya kwamba Mungu anakupenda kiasi hiko. Neno linasema ya kwamba yeye anakuwazia mawazo mazuri. Mimi sijui kama unafahamu, lakini nataka nikukumbushe tu jambo hili ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Mungu anafurahia kukuona wewe ukiwa unastawi. Mungu anafurahia kukuona wewe ukiwa una furaha. Unajua yeye anafurahia kukuona wewe ukiwa una afya, anafurahia kuona nyumba yako kuna amani, anafurahia kuona mwanafunzi akiwa anafaulu. Yeye ni Mungu anayetuwazia mawazo mazuri. Aliona wenyewe tusingeweza kupata namna iliyo sahihi ya kujitoa katika laana. Ndio maana aliruhusu mwanawe afe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Huyu Yesu, hili pendo ambalo Mungu ameliongelea katika neno lake, ndilo sababu haswa ya kusherekea Krismasi. Kwa hiyo basi, hebu washirikishe wengine habari hizi njema. Kwa Krismasi hii tusisherekee tu sisi peke yetu, lakini washirikishe wengine habari za uzuri wa Mungu wetu. Waambie nao Mungu anawapenda. Yesu yupo kwa ajili yao. Mungu akubariki, pia uwe na sikukuu njema yenye baraka tele.